Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan wa du'aan mustajab. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa likulli man lahaqa alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Mpaka saa 10 sio? Ndugu uongozi wa TAMSYA, wageni waalikwa na wote tulioshiriki katika kongamano hili, tunakuwa na msemo kwamba itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, anwani ya mazungumzo yetu ni kubwa kidogo, ambayo kama tunakumbuka shekhe hapa alisema kwamba angepewa hiyo fursa ya kuelezea tu changamoto, basi angeorozesha changamoto kama 50. Changamoto ngapi? 50. Hizo ni changamoto, bado kuna na fursa. Sasa angalia kama changamoto 50 mtu akizungumza moja baada ya nyingine itachukua muda gani? Halafu uje uangalie na fursa. Lakini Waarabu wanasema kwamba man la yudraku kullu la yutraku kullu au jullu, kile ambacho hakipatikani chote huwa hakiachi chote. Huna uwezo wa kupata chote, usiache chote ukasusa, sivyo inavyotakikana. Ambacho huwezi kukipata kwa ukamilifu wake, basi pata nusu, na ikiwezekana ukikosa nusu hata robo upate, lakini usiondoke mikono mitupu. Anwani yetu ni kwamba ni maisha ya chuo kikuu, lakini ndani yake ni fursa na changamoto. Tumejaribu kuweka anwani chache tu ambazo ndani yake tutagusia baadhi ya fursa na wakati huo huo changamoto, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye anaingia chuo kikuu, ameshaingia chuo kikuu, aelewe hiyo kwamba ni kipindi muhimu sana, kwa sababu ni kipindi ambacho anatakikana kukitumia kipindi hicho kwa ajili ya kujijenga yeye binafsi na kujenga shakhsia yake. Wakati wa chuo kikuu ulipokuwa unasoma primary, sekondari, ulikuwa unaandaa mazingira, unajijengea msingi, lakini hata usomeshaji wa chuo kikuu na tofauti na usomeshaji uliokuwa kabla ya hapo. Kipindi cha nyuma ilikuwa kwamba mwalimu anakusomesha kila somo analokusomesha, lakini unapoingia chuo kikuu mwalimu huwa anakupa tu dondoo na unatakikana kazi ya ziada uifanye wewe ili kupata maalumati yanayohitajika kwenye somo unalolisoma. Sasa unapokuja kuzungumzia maisha haya, ni msingi, ni kipindi muhimu sana ambacho bila kukitumia vizuri unaweza ukazipoteza fursa ulizokuwa nazo na unaweza ukaendeshwa na changamoto zinazokukabili ndani ya chuo kikuu. Sasa hii tuelewe nafasi hiyo kulingana na umuhimu wake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, tujue umuhimu wa maisha ya chuo kikuu na kwamba ni wakati wa kujengea mtu msingi wake muhimu katika kuendea maisha yake ya baadaye. Kigezo cha kwanza kabisa miongoni mwa fursa zilizopo au kipindi hichi cha chuo kikuu ni kipindi ambacho mwanafunzi anapoanza anatakikana ahakikishe kwamba anaanza kujisomea mwanzo kabisa wa kuanza masomo yake. Mara nyingi sana tunapoingia katika kipindi cha masomo, hasa katika chuo kikuu, mtu anaweza akakaa anasubiri kipindi cha kuanza kuelezewa kwamba tamu ya kwanza inamalizika kipindi gani, ili aanze kujisomea kwa ajili ya mitihani. Si utaratibu ambao ni mzuri. Utaratibu mzuri kabisa kwamba hatua za mwanzo kabisa Unaanza kujisomea mapema kabisa masomo ambayo kila somo ambalo kafikiri mwalimu alikuwa anatufundisha kwamba kawaida ya masomo kikawaida, ikiwa kwamba akili yako ni wastani au inaelekea kwenye uzuri zaidi, basi somo utaliweza kulifahamu vizuri ulilosomesha jana ndani ya masaa 48. Lakini baadhi yetu na mazingira tuliyokuwa nao ya utandawazi huu, inawezekana kabisa kwamba baada ya masaa 12 tu somo umeshalisahau kwa asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo kinachotakikana kwamba wewe utaratibu wako wa kujisomea uanze mapema kabisa, usisubiri kipindi tu cha kufanya mitihani ndio ukijalie kwamba ni kipindi cha kujisomea. Hapa kuna changamoto nyingi. Changamoto moja ni hii ugeni wa kuingia katika vyuo vikuu. Unakuwa ni mtu tunasema ni genzi katika hili eneo. Kuna mazingira tofauti. Bia uliotoka haifahamiki, je, inalingana na bia ya chuo kikuu? Chuo kikuu kuna mambo mengi, tutagusia baadhi yake. Lakini si hivyo tu, ndani ya chuo kikuu kuna changamoto moja ambayo kwamba ni muhimu. Kuna hichi kitu kinaitwa kwamba ni GP nini? GPA. GPA. Nataka kugusia nukta moja muhimu ambayo kwa sababu nyinyi ni wanafunzi wa Kiislamu, kumekuwa na changamoto ambayo ndani ya vyuo vikuu ipo. Miongoni mwa changamoto hizo kuna baadhi ya watu ambao wanaona kwamba kusoma masomo ambayo yanayosomeshwa vyuo vikuu hayana nafasi yoyote katika Uislamu. Wako watu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukafikiwa na kikundi hicho au fikra hiyo au mtazamo huo, unakutaka kwamba wewe unakusoma kwako chuo kikuu unapoteza muda. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakutaka wewe usifanye jitihada, bali fanya bidii uhakikishe kwamba unaachana elimu uliyokusha ipata huko chini inatosheleza, na sasa urudi uje usome Bulughul Marami kwa Shekhe Rusaganya. Sasa hawa watu wapo ndani ya vyuo vikuu, ndani ya vyuo vikuu, na hii ni changamoto. Wale ambaye mkakati wake wa kwamba ni kuhakikisha kwamba wewe anakutoa ndani ya chuo kikuu moja kwa moja hili, bila kujali unasomea fani gani au takhasusi gani. Hii ni changamoto ambayo uelewe ndani ya chuo kikuu utapatikana nayo. Lakini kuna hichi cha GPA. Kuna wakati umefika, kuna watu ambao haja akakwambia kwamba achana na hayo, lakini ushawishi wake anakuja na vazi zuri tu pengine kuliko nililovaa mimi, lakini anakwambia kulifika mahala ndani ya vyuo vikuu Sheikh Rusaganya kunaitwa kuna GPA ya kisuna. Hakikisha watu wa namna hiyo ni watu wababaishaji, watu wavurugaji, na watu hawa wametokezea baada ya kuwa Waislamu katika kipindi kirefu katika nchi hii. Tunalalamika kwamba ndani ya vyuo vikuu Waislamu ni 2%, ni 2%. Tukalalamika, tukafanya jitihada, shule nyingi zikajengwa. Zilipojengwa hizi shule, alhamdulillah, tumefikia baadhi ya maeneo tunaweza tukafika 5%, baadhi ya maeneo tulifikia mpaka 7%. Ikaonekana kwamba hivyo vyuo tayari vilishakuwa vyuo vya mamlaka ya Saudi Arabia vya Kiislamu. Kwa hiyo ndio utaratibu wa kwamba wapungue, almuhimu, lakini idadi kidogo imeongezeka, si kama vile ilivyokuwa. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kule nyuma hata kulikuwa na chombo pale Msaudi kinapigania kwamba idadi iongezeke, lakini baada ya muda fulani ikaja sasa nadharia kwamba hii 5 iliongezeka iondoke na ipungue. Na hizi harakati zinaendeshwa, haziendeshwi na mtu ambaye atakuja ameandikwa kwamba ni John, la, atakuja mtu ameandikwa ni Muhammad, jina lake ni Muhammad, na atakuja na kanzu na inawezekana na koti na kilemba, ima cha Yemen, ima cha Saudi Arabia au cha Azhar, vyovyote itakavyokuwa. Atakapokuja huyu, changamoto yake ni kutaka kwamba wewe inakutosheleza GPA ya nini? Ya kisuna. GPA ya kisuna ni ipi? Ni kwamba umefaulu tu. Sasa hii nadharia hii, elewa huko vyuoni unakokwenda kwamba ni changamoto itakukabili. Usikubaliane na mtu ambaye anatakutaka wewe utoke kwenye kujisomea kwa bidii ili uondoke na GPA ilivyo kama ilivyoitwa ya kisuna.
Hii si utaratibu na si nadharia, bali huu ni upotoshaji wa wazi kabisa. Uislamu haujaweka utaratibu wa kuwataka kwamba watu wake wote au jamii ya Kiislamu yote izalishe mashekhe. Mashekhe wanatakikana kwa idadi maalum. Watu ambao wanatakikana wataalamu wa kilimo, kunahitajikana madaktari. Waislamu huko nyuma walikuwa wakigawanya elimu kwamba kuna elimu ambayo wanaitwa kwamba ni fardhu aini na kuna elimu ambayo ikiitwa ni fardhu kifaya. Elimu ambayo ni lazima kwamba kila mtu alijue na ni kujua lile ambalo linamwajibikia kwa wakati huo, kila mtu lazima ajue. Talabul ilmi faridha ala kulli muslim, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu. La lazima ni lile ambalo linakuwajibikia. Ikiwa wewe unawajibikiwa na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima umuelewe Allah na wewe lazima uelewe unachomwabudu. Lakini ikiwa unawajibikiwa na sala, lazima ujifundishe sala na hivi vitu. Lakini kuna elimu ambayo aliita kwamba ni elimu fardhu kifai, ni elimu ambayo lazima ipatikane ndani ya jamii, lakini si kila mtu awe nayo. Na akipigia mfano elimu ya kilimo, elimu ya kushona na mfano wake, na elimu nyingi ambazo kwa wakati huu tunazo. Tuna tatizo kubwa la madaktari. Mpaka leo hii huwa nawaambia mashehe zangu kina Sheikh Rusaganya kwamba mimi ninaweza kujitahidi sana, napiga kelele sana, anavaa hijabu na si hijabu tu bali na nikabu. Lakini mtihani mkubwa huu, na mtoto wangu binti yangu nataka hivyo hivyo, napambana na nyumbani alhamdulillah, lakini mmojawapo asije akapata ujauzito. Hii nikabu na hijabu zote zinafanya nini? Zinamalizika. Nikifika Amana, daktari kwa mujibu wa kanuni zake, nikifika ana tatizo la ujauzito, anataka kumwangalia, daktari ananiambia shekhe, kaa nje, magonjwa ni siri kati ya nani? Ya daktari na nani? Na mgonjwa. Mimi natoka na kanzu yangu na kilemba changu, nakaa kwenye benchi, namuacha daktari anafanya uchunguzi kumtafiti mke wangu nini ambacho kinamsumbua katika ujauzito wake. Sasa ni vitu hivi tunahitaji tupate madaktari. Hatuwezi kupata madaktari katika utaratibu tuliokuwa nao kwa kuwasomesha Bulughul Marami au Babu Majaa. Hatuwezi kupata madaktari. Hii ni jambo la msingi. Kwa hiyo ni sehemu hizi ni sehemu ya changamoto. Kwa hiyo tuliangalie tunakoanza masomo, tuelewe kwamba hizi changamoto zinatukabili katika maisha yetu ya vyuo vikuu. Kipengele chengine ni kwamba Uislamu unatutaka sisi, au anwani nyingine kwamba ndani ya chuo kikuu unatakikana ujisomee kila kilicho bora katika fani yako. Hakikisha kwamba wakati wa kusoma kila kilichokuwa bora ndani ya fani yako unajisomea, jisomee. Na huu ndio utaratibu na msingi wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alilomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hatua ya mwanzo kabisa, alimwambia iqra, soma. Kwa Waarabu hii ni fi'lu amr, fi'lu amr ambayo kitendo hichi kinahitajika kipatikane kinachosomwa, kipatikane kinachosomwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuainishiwa asome kitu gani. Alichokuja kuelezewa tu mwisho wote aliambiwa kwamba iqra bismi rabbik, soma kwa kumkusudia Mola wako. Chochote utakachokisoma, la msingi uwe unasoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako. Hili ndio linalotakikana. Unatakikana wewe unasoma chochote kile ukisome, lakini ukisome kwa kuzingatia kwamba unahitajika unachokisoma uwe unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni nukta ambayo ndani ya chuo unapoishi uelewe, uangalie kwa usifike mahala ambapo unakumbana na changamoto za ushawishi na kuzuia kujisomea na kujiweka vizuri katika masomo yako ambayo unayoyasoma. Na hiyo kingine katika kusoma hili bado tutumie vizuri teknolojia iliyopo. Kuitumia vizuri teknolojia. Teknolojia ni muhimu kwa upande wa leo. Usitosheke na kile ambacho anakupa mhadhiri au mwalimu. Usitosheke na hicho. Hakikisha kwamba iwapo kwamba upo katika fani fulani, leo hii elimu mbalimbali zina mitandao mbalimbali ya kukuwezesha wewe kupata taaluma mpya.
Tuelewe kwamba elimu nyingi tunazozisoma tunaziita kwamba ni elimu tajiribi, ni elimu za majaribio, kila siku zinakuwa. Jana ulipokuwa ukiambiwa kwamba mtu alitokana na nini, alitokana na nyani, kesho kutwa hili kila mtu analikataa. Hata hawa walioanza wanaona kwamba kabisa hii nadharia imebaki tu kwamba ni marehemu sasa hivi, si kwa Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu sasa hivi imebaki ni nadharia. Na katika ulimwengu kabisa hili halisomeshi tena kabisa kwamba mwanadamu alikuwa nini, alikuwa nyani.